Biblia inasema kwa maana watu watakaa, saa 30 umefika? Kwa maana watu watakaa katika Sayuni huko Yerusalemu, wewe hutalia tena. Hakika yako atakuonea rehema nyingi kwa sauti ya kilio chako, asikiapo ndipo atakapo kujibu. Mstari wa 20. Na ingawa Bwana atawapa chakula cha shida na maji ya msiba, lakini walimu wako hawatafichwa tena, ila macho yako yatawaona walimu wako. 21. Na masikio yako yatasikia tena neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Masikio yako yatasikia sauti ikisema, njia ni hii, biashara ni hii, kazi ni hii, cha kufanya ni hiki. Anasema wewe Bwana atakuoneshea rehema, uombapo atasikia upesi na kujibu. Hilo ndilo fungu lako 2025 kwa jina la Yesu. Manake huyo mtu shetani naye alikuwa yuko attentive kumpa majibu ya haraka haraka. Nenda ukawasamee madeni yao. Kama shetani anaweza kumwazisha mtu wazo zuri, Mungu aweza akatupa. Kama shetani anaweza kumsaidia mtu, Mungu aweza kumsaidia. Japo kusaidiwa kwa shetani ni deni, sio kwamba yameisha. Na kusaidia kuna siku utalipia, kuna siku utaaibika, kuna siku kuna chochote kitakupata. Lakini it's none of our business anyway. Tubaki hapo kwamba kama aliweza kumpa wazo kwamba kawatoze watu hela, je, Mungu hawezi kutusaidia sisi? Na nasema zawadi kubwa ambayo Mungu anaweza kumpa mtu, anasema walimu wako hawatafichwa machoni pako. Maana yake unavyoendelea kuwasikiza walimu wako kujifunza, Mungu anasema kupitia hapo masikio yako yatasikia sauti ikisema njia ni hii. Kwa tumeona kitu cha kwanza, huyu mtu alikuwa na sharp understanding. Namba 2, alikuwa mbunifu. Alikuwa mbunifu. Tunaona ubunifu. Wana wa nuru hawana busara kwenye mambo yao kama walivyo wana wa giza. Ubunifu wa kufikiri kwamba ngoja nimfutie huyu, nimpunguzie deni lake, huyu hapa ngoja nimuongezee. Ni ubunifu. That is creativity. Maana yake sio kwamba alikuwa na akili ya kufanya maamuzi ya haraka, lakini pia alikuwa na ubunifu. Na Biblia inasema akamwambia keti upesi, fanya haraka haraka tuandike. Ule ni ubunifu. Maana yake bosi akija akutane na hati nyingine mpya, sio zile zilizokuwepo awali. Kuna watu ambao ni wana wa Mungu, kwenye biashara zao hakuna ubunifu. Kwenye ndoa zao hakuna ubunifu. Toka alivyoolewa anavyopikaga ndizi ndio vile vile, anavyopika wali ndio vile vile, mweupe ule ule. Binti, mama, badilisha kidogo. Onesha kwamba una nuru katika jina la Yesu. Pilau mpaka Christmas, mpaka sikukuu, mpaka birthday. That is a problem. Angalia, fanya ubunifu kidogo wa kuonesha kwamba una nuru. At least unaweza kufanya kitu extra. Chukua kawali kako siku hiyo, badilisha kaonekane kama karangi kanjano fulani kazuri. Mboga badilisha kidogo. Ninaongea na watu wa Mungu au nimehamia mambo ya mwilini? Maana mnavyonishangaa hapo. Niko serious ninachokiongea hapa. Badilisha, kuwa na ubunifu. Namna yako ya kuvaa, weka ka ubunifu kidogo. Onesha una nuru. Maana yake yule aliyekutafsiri jana kwamba huyu anavaa hivi, leo anakuta umebadilisha. Umenielewa vizuri? Akitaka kutafsiri tena hivi anashangaa. Unajua sisi ni kama upepo. Upepo huwezi ukautafsiri kama unaenda kushoto au kulia, mara umeenda hivi baadaye umerudi, hauelewekagi. Biblia inasema upepo uvuma upendako, sauti yake mwaisikia, lakini hakuna anayejua unakoenda. Hakuna. Onesha kwamba mimi nina nuru. Fanya kitu cha tofauti kwenye biashara yako. Angalia namna ya kufanya kuwapendeza wateja wako, kuwavutia waje. Kama makahaba ambavyo siku kwa siku wanabuni. Sasa hivi mpaka wameweka magrupu ya WhatsApp. Unatafuta mwanamke wa kujipozea kiu, bonyeza hapa kujiunga. Yaani jamani, unaona mambo ya hovyo. Wana ubunifu mpaka huko mtandaoni. Lakini wana wa Mungu wanasemaje? Mimi sio mpenzi kivile wa haya mambo ya hivi. Sio mpenzi. Nani wataenda kupost huko mtandaoni? Nani? Tengeneza linki yako. Toa tangazo lako. Unahitaji ubuyu mzuri, unahitaji karanga nzuri za kupendeza. Fulani fulani wamekuletea solution.
Bonyeza mahali hapa kujipatia mzigo unaohitaji. Nendeni mkaposti katika jina la Yesu. Fanyeni ubunifu wa kuonesha kwamba kuwa mwana wa nuru sio kuwa mshamba. Kuokoka sio kufungwa akili. Kuokoka sio kuwa mjinga. Watu wengi walikuwa hawapendi wokovu kwa sababu walikuwa wanasema watu waliookoka hawana akili. Nakumbuka tukiwa wadogo, baba alituhadithia hadithi moja. Alisema kwamba warokole watatu walifunga safari kwenda porini kuomba mlimani. Walipofika mlimani, akasema akatokea simba, wakapiga magoti. Mungu uliyemwokoa Danieli na makano ya simba, Jehova unaweza kuniokoa, Jehova unaweza kuniokoa. Simba akafika akala wa kwanza. Wa pili akasema, Bwana, hata kama mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini wewe unamponya nayo yote. Simba alivyoshiba akahamia wa pili. Watatu alivyoona mtandao wa usomi, akatimua mbio, akakimbia, akapanda kwenye mti. Kwa hiyo baba akaga anasema, yaani warokole hapo alikuwaga hajaokoka wakati ule, nitamkumbusha. Yaani warokole bwana wanajifanya kama wajinga, mimi ndio maana sipendi kuokoka. Manake kuna maisha walikuwa wameyadisplay, wameyaonyesha, ambayo yalikuwa yanaonyesha kwamba hawana akili timamu. Kwa sababu ninakumbuka pia zamani hizo ukitafuta mkaka wa kirokole kumjua ni rahisi. Suruali ya njano, shati la blue, tai nyekundu, Biblia kubwa. Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana, haleluya. Barikiwa, barikiwa. Yaani hapo ndo unajua huyu mtu amefanyaje? Ameokoka, lakini avae vizuri, awe smart, achomeke, hapana. Alafu sasa sijaongea vizuri pale kwenye shati pale likubwa hivi li oversize, upepo ukipepea na lenyewe linapepea huko nyuma buu. Hapo sasa ndio huyo mtu tunaona amefanyaje? Ameokoka. Lakini mtu ilikuwa uvae kama hivi tu unakuja kanisani. Wewe umeleta mambo ya dunia kanisani, tena unachanganya watu kanisani. Shetani anakutumia. Unaelewa vizuri hapo? Kumbe ni ujinga, hamna maana. Unaweza ukachomekea vizuri, ukawa smart, ukapendeza na ukakaa kanisani na Yesu akatukuzwa. Ninaongea vizuri watu wa Mungu. Kumbe kuna namna tulikuwa tunahisi wokovu upo au kuwa mwana wa nuru kupo. Mama ameokoka, akifika nyumbani kwake saa 8 za usiku, oh, ri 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 ri, oh, horika, Bwana ingilia kati, wanaonisema vibaya, mtaa mzima wote umetulia, watu wote wanasikia. Nakumbuka tulikuwa tunaishi kwenye mtaa, kuna dada mmoja alikuwa anaitwa Dada Teddy. Dada Teddy akianza kuomba tunakusanyana watoto wote. Tukasikie maombi ya Dada Teddy. Baba nipatie mme. Oh, nikomeshe dharau Bwana. Ah! Watu wote tunacheka. Ni kukosa busara. Ni kukosa ubunifu. Ni kukosa utulivu. Kuokoka sio kuchanganyikiwa. Kuokoka sio kuwa kama mjinga. Unaweza ukaomba kwa adabu, kwa utaratibu vizuri, na Yesu akatukuzwa. Kuna mtu ananielewa anachokiongea? Wengine hawasalimii mtaani, asalimia anasema hao watu hawajaokoka, hawamjui Mungu, ni mashetani, wana mapepo. Anapita humo, nyimbo na tuzimbe tena, salimia salimia zalivyo tu. Kama amechanganyikiwa ndo ati ameokoka, hataki kusalimia ambao not. Biblia inasema nuru yenu na iangaze mbele za watu wayaone, wayaone. Kuna mambo ambayo watu wanatakiwa wafanye nini? Watu wa Mungu wayaone kwako. Wakitafuta wanaovaa vizuri wayaone kwako. Wenye ndoa nzuri waone kwako. Wenye biashara nzuri waone kwako. Biblia inasema watu hawashitana kuificha. No. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 ukianzia mstari wa 14 mpaka 17. Asema hivi, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele za nini? Mbele za Mungu. Mi Mungu akiniona inatosha. Na kuuliza, tumeandikiwa kwamba nuru yetu iangaze mbele za Mungu? No, mbele za watu wayaone. Biblia inasema Matendo yenu wayaone, wawaone mlivyo na adabu, wawaone mnavyopendeza, mnavyovaa kwa adabu na heshima, wawaone jinsi ambavyo mnasaidia watu wengine, wawaone, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kwa tunamuona huyu mtu wa Mungu alikuwa na busara, alikuwa na ubunifu. Ukiwa ni mwana wa Mungu, mahali popote unapokuwa, ofisini kwako, fanya ubunifu. Kwenye biashara yako, fanya ubunifu. Unaweza ukaamua ukasema wateja wangu wote wakitoka hapa ninawapatia pipi kifua. Huwezi amini wanarudi. Pipi ya shilingi 50 inamrudisha mtu. Ukinunua kwa dada Angel anakupa na pipi. Hilo tu linamrudisha mteja. Kwani pipi ni shilingi ngapi na kuingiza hasara? Sema ubunifu. Yes. Unaweza ukaamua kufanya kitu chako ukakifanya kwa ubunifu wa hali ya juu, kiasi ambacho watu wanakuja kujifunza kwako, kiasi ambacho watu wanakuja kuuliza kwako. Ndivyo ilivyokuwa kwa Suleimani. Biblia inasema wafalme na watu wakubwa walifunga safari kutoka mbali wakaja kuangalia hekima ya Suleimani. Suleimani, hapo unafanyaje? Unatatuaje matatizo yako? Unafanyaje? Yule alikuwa ni mwana wa nuru. Jionyeshe 2025 kuwa mwana wa nuru. Biblia imeongea kitu kinaniuma. Anasema wana wa giza hili wako na busara kuliko wana wa nuru. Watu wa duniani wasiwe na busara kuliko sisi. Watu wa baa wasiwe na busara kuliko sisi. Wanaweka taa nzuri, sisi kanisani tukisema kuweka taa mtu anakasirika. Something is wrong. Wanavaa vizuri, wanaenda kwenye kuozesha mtu ambaye hata kwenye ndoa hata kaa. Kwa nini wewe usivae vizuri kuja nyumbani mwa Mungu? Na maana kila siku nawasisitiza, pendeza unapokuja nyumbani mwa Mungu. Usije kama unamiliki shida za dunia nzima. Appear smart in the presence of God. Ninaongea vizuri watu wa Mungu. Usisubiri harusi ndio upendeze. Usisubiri matukio ndio utoe kibanio chako kile kizuri. Look smart. Pendeza. Onyesha kwamba mimi ni nuru. Mimi sina stress. I have Jesus, I have it all. Hata kama leo una gari, lakini hebu jiweke kama mwenye gari, watu wajiulize huyu gari yake amepaki wapi? Unanielewa vizuri ninachokiongea? Anza kuishi aina hiyo ya maisha. Nyumbani pika vizuri. Pika vizuri mpaka majirani waseme kama wanasikia ile harufu. Hawa kila siku wana birthday. No birthday here. Ni sisi, ni utaratibu wetu tu. Nuru yetu na iangaze, ipeleke upepo huko wa pilau nzuri kwa majirani, wayaone matendo yetu mema kwa jina la Yesu. Ni vibaya kuaminisha mtu kwamba mpaka mtoto avae nguo mpya ni Christmas. Nimwambia mwanangu Christmas kununulia nguo, I buy you every time. Na kununulia kila wakati. Wakati wowote Bwana anaponibarikia na kununulia. Not necessarily kwamba kuvaa nguo mpya mpaka tukio fulani, mpaka sikukuu fulani. Hivyo ni vibaya, ndio maana wana wa giza sasa wanaonekana wana busara. Sisi tulio na Mungu tunaonekana wa kawaida. Go and buy good shoes. Bwana anapokubarikia ukapata pesa, nunua kiatu kizuri, nunua mkoba mzuri, nenda kasuke vizuri. Sio mpaka kuwa na sikukuu fulani ndio unakimbia saluni. Naomba unisuke vizuri. Yaani naenda kwenye harusi dada, nisuke vizuri, ni harusi ya muhimu sana. Naomba uwe unasuka vizuri kila siku kwa jina la Yesu. Kaka pendeza, appear smart. Mpaka watu wanajiuliza kaka Fred anafanya kazi wapi? Wizara gani? Unawaambia nafanya wizara ya mbinguni, mambo yangu mengine hayawahusu. But you look smart in such a way mtu ni ngumu kukutafsiri. So hawa watu walikuwa na ubunifu. Wangapi wamenielewa vizuri? Mimi naomba niishie hapa kwa sababu ya hali ya hewa. I have a lot to tell you, lakini tuishie hapa kwa leo. Kwamba uwe mbunifu. Uwe na akili. Onyesha kwenye utendaji wako. Onyesha una nuru. Onyesha una Mungu. Ukipewa kazi kazini ifanye. Ifanye kiasi ambacho bosi anasema, ha, dada unafanyaje hivi? Yaani ukiwa yupo fulani mambo huwa hayaendi ofisini. Ila akiwepo mambo yanaenda vizuri. Last time Upendo akawa ananiambia amerudi ofisini alikoondoka. Wakawa wanamwambia unarudi tena, unarudi tena. Afadhali ulivyokuwepo. Yes, that's what we want. Waseme afadhali alivyokuwepo. Kwa sababu kuna kitu unakitoa kina quality nzuri kuliko wengine. Na nikwambie kitu wakati tunamaliza kwamba kuokoka watu wa Mungu sio kuwa na akili mgando. Kuokoka sio kuwa kama linanilili mabumunda yale. Hapana. Kuokoka ni kuangaza. Kuokoka ni kuwa na nuru.
Kuokoka ni kutoa majibu. Kuokoka ni kuongoza njia. Kuokoka ni wewe kutangulia, wengine wafuate, wajifunze kwako wanapokuangalia. Ninaongea vizuri, mnanielewa watu wa Mungu? Hebu twende tukaoneshe dunia kwamba tafsiri walioambiwa kuhusu kuokoka sio ya kweli. Na ndio maana wengine wanasema mimi kuokoka nitaokoka tu, ngoja kwanza. Sasa najua kwamba nikiokoka labda sitaki kuswaki vizuri, nikiokoka labda nikiomba natakiwa manani yatokee huko. Not. Roho Mtakatifu akikujaza tunaelewa, na ukimaliza kujaa Roho Mtakatifu, kuna watu wakimaliza kujaa Roho Mtakatifu anatoka amekunja sura. Sio hivyo bwana na wewe. Furaha ya Roho Mtakatifu ili kujaza alafu toka umekunjana sura mpaka yani kama unatisha, kama unatoka vita vya nane vya dunia. No, no, no. You can pray alafu ukatoka una smile kwa sababu una uhakika niliyoyaomba, aombaye aamini kuwa amepokea. Nina kitu nimekipokea. Yule mtu akipokea tuzo kuna namna anatokelezea watu wa Mungu. Unaweza ukapewa tuzo alafu ukatokea kama mtu ambaye umefiwa. Sasa unatoka una furaha, unatoka una changamko, kwa sababu unajua kuna kitu nimekipokea kwa Bwana. Kwa kuomba sio vita. Kuomba sio kitu cha no, no. You can pray na baada ya hapo ukawa na furaha, ukasalimiana na watu. Unaweza ukatoa na ukatoa, baada ya kutoa ukawa na furaha, sio machungu. Mungu anasema, Mungu anapenda mtu anayetoa kwa moyo wa kufurahi. Kutoa sio vita. Nimeongea vizuri? Simama juu. Tumesema akili njema na tumesema ubunifu. Na tumesema tumekataa 2025 wana wa giza kuwa na busara kuliko sisi. 2025 tumefanyaje? Maana tutamwezekea Mungu vitu vizuri. Kwa ufupi tu nikwambie, kama ingekuwa shida ni kuwezeka mabati yoyote, tungekuwa tumeshaezeka mapema sana. Lakini tunataka kumpa Mungu kitu kilicho bora. We want to give God the best. Sio kweli kwamba makanisa ndio yanaezekwa hovyo. Sio kweli kwamba kwenye nyumba ya Mungu ndio vinaletwa vitu ambavyo havina quality. No. Kama mtu anatengeneza baa yake vizuri, anaifunga. Mimi swala la baa linaniuma, msinione hivi. Naumia sana. Magari mazuri unakuta amepaki pale kanisani sasa. Hamna. It hurts me. I feel very bad. Sasa nilipita na laani pale, nikamwambia Bwana, imetosha. 2025 magari mazuri yapaki kanisani kwa jina la Yesu. Yaani sio lazima yatoke kule baa, nyie ndio mtanunua. Yes, for sure yatapaki. Na jina la Yesu litatukuzwa. Yaani ionekane kwamba hata sisi watu ambao tuna Mungu sio kwamba tumepigika na maisha hivyo. Hapana. Zamani ilikuwa inaonekana ukiwa mchungaji unapita kwa mtu mmoja mmoja, dada fulani, yaani hatujara tunaomba unga. Sasa hivi hapana, usitarajie simu yangu eti nitakupigia nikuombe unga, haipo. Labda wewe unipigie uniombe unga. Hapana. Yalikuwa ya zamani. Kuna namna tumemjua Mungu kwa namna nyingine this time around. Si ndio watu wa Mungu? Tuishi humo. Tujionyeshe hivyo. Nimesema kataa kujionyesha kulingana na hali yako. Kataa hali isikupangie uvae nini. Changamoto zisikupangie ucheke saa ngapi. Watu wasikupangie matumizi ya furaha yako. 2025. Kataa, kataa changamoto. No, no, no. Hakuna kupangia uonekane vipi. Kuna watu wetu wakiwa na changamoto anatoka hata nywele hajachana, anajibundika linanili hivi, anatokeza huko kama amefiwa. No, 2025 tena siku ukiwa na changamoto oga mara mbili. Oga mara ya kwanza, jisuuze, rudia ya pili, tafuta nguo nzuri kuliko zote, nyosha, tafuta high heels, njoo kanisani kwa jina la Yesu. Yaani ifike mahali changamoto zikuogope. Yaani kuwa na tangazo katika roho kwamba huyu hata hamwezi. Huna hela mfukoni, suna gauni lako lile zuri. Hiyo siku ndo kalitafute. Njoo nalo ukikaa hapa unang'ang'aa. Mtu akisema ni la usiku linakuhusu, alimuhusu. Vaa gauni lako pendeza, chukua kibanio chako kikubwa bandika, njoo ibadani, kaa kwa kutulia. Mwambie shetani nimekuja, unanijua vizuri, uniwezi. Nakwambia baada ya hapo hautaamini. Watu wataanza kutafuta. Kuna kazi sasa nilikuwa nataka tufanye wote. Unajua mimi napenda namna ambavyo unaonekana. Watu mmejizuilia baraka zenu kwa sababu ya mionekano yenu. Kila wakati unaonekana kama umeachwa, kama umefiwa, kama umekataliwa, kama vile una taabu, yani kama wewe shida zote za dunia nzima zinaishi kichwani kwako. Hebu 2025 nenda ukamwakilishe Yesu vizuri. Unapotoka kwenda kazini, pigia pamba yako nzuri, pendeza. Tafuta nguo yako ya kupendeza. Tafuta, ndugu yangu, huna 50,000 ya kununua spray. Haya, kanunua 5,000 basi. Puliza vizuri, sio ukipita hivyo hata anasema ah, warokole jamani, hata kujispray hawataki. No, smell. Nukia vizuri. Pendeza, jiweke vizuri usoni kwako. Weka vizuri, nyosha nguo yako vizuri. Kuna watu hata kunyoosha eti wakiwa na changamoto hawataki. Anatokeza hivyo hivyo kama anaenda kupigana vita. Jamani, vita sio yako, ni ya Bwana kwa jina la Yesu. Nyosha nguo yako vizuri, pendeza. Muda wa kula ukifika, hata kama huna hela kununua nyama, kaanga vizuri maharage yako. Unashindwa kuweka karoti kwenye maharage wewe? Pakia karoti humo nzuri vizuri za kutosha, yaunge vizuri, kula, ziambie changamoto, lazima nile. Hamwezi kunipangia matumizi ya chakula. Hamwezi kunipangia nile saa ngapi. Kuna watu wetu wakiwa na shida hawataki hata kula. Ishi. Una matatizo gani? Pakua, kula vizuri, ukimaliza piga magoti, asante Yesu nipae chakula. Leo umenipa maharage, najua kesho utaninyima nyama kwa jina la Yesu. Eti changamoto zinakupangia usile? No. Kuna mtu eti amesemwa. Aliyekusema yuko nyumbani kwake amelala. Haleluya, haleluya. Aliyekusema amekaa nyumbani kwake amenyosha miguu juu, amepumzika. Wewe uko sawa? Kuna shida mahali? Mwaka huu kataa watu kukupangia matumizi ya furaha yako. Hilo neno mkisahau kila kitu, msisahau hili. Mama Baraka, hatupangiwi matumizi ya furaha zetu. Meno ni yangu, nipangeni atoe nje saa ngapi na niafunge saa ngapi? Hapana. Amka asubuhi, swaki vizuri, smile, nenda kwenye mambo yako. Mtu asikupangie tena. Hao wanaowakwaza, anamaliza kukukwaza wewe, ukilala hivi unageuka kitu kinachoma hapa. Yeye amepiga usingizi huko, yuko anakoroma, ana hata mawazo. Ni wewe uko macho unajigeuza huku, unajigeuza huku, unajiiliza, hata hakuoni. Unalilia chumbani kwako, hakuoni. Sasa why are you crying now? Kataa mwaka huu watu kukupangia uishi vipi. Mwangalie tu Kristo, mwambie Bwana, umenitangazia mwaka huu ni mwaka wangu wa nuru, lazima niangaze. Hata katikati ya hizi changamoto, nuru yangu haitazimwa, nuru ya furaha yangu haizimwi, nuru ya tabasamu langu haizimwi. Ninaendelea mbele kwa jina la Yesu. Nawaambieni watu wanaowakwaza, mngejua. Wao wanaenda wanaagiza kitimoto, wanakula, wanaweka miguu juu, wanafurahia. Wewe ndiye unayebaki unaposti status. Kwanza status mwaka huu acha kuposti mambo ya hovyo. Unaposti, yani kuna watu wengine shetani anawatumia sana. Na kwa nini awatumie kwako? Acha kuwapa kichwa wewe. Achana nao, posti nimebarikiwa. Posti asante Yesu niko next level. Posti nimeinuliwa. Posti mwaka wangu wa kung'aa na ng'aa kwenye biashara. Posti mambo ya maana tu. Acha kuposti changamoto zako. Ndio maana watu wanajua leo huyu ana furaha, leo hayuko kwenye mudi. Mwaka huu usiwape nafasi hiyo kwa jina la Yesu. Biblia inasema usimpe ibilisi nafasi. Nasema mwaka huu usiwape hizo nafasi kwa jina la Yesu. Watu wasijue ni saa ngapi una furaha, watu wasijue ni saa ngapi hauna chakula, watu wasijue saa ngapi una hela, watu wasijue saa ngapi hakuna, kwa sababu Bwana yuko upande wako. Inatosha. Siku moja nimuuliza mama yangu mzazi, akawa mama anaumwa, watu wakimpigia, naumwa ndo nimetoka hospitali, wamenipima, nikamwambia mama, Ukiwaambia wanakusaidia nini? Ni madaktari kwamba watakurudisha kupima. Baada ya pale wanakupa hela. Do they give you money kwamba oh pole sana, basi chukua hii hapa hela? Hamna wanachokupa. Wakipiga simu unaendeleaje? Jibu ni moja, naendelea mbele. 2025 mtu wa Mungu kuulizwa unaendeleaje, jibu ni nini? Ninaendelea mbele kwa juu. Na mimi nakuuliza asubuhi ya leo unaendeleaje? Enough. Usiwape kingine. Lakini unajua, yani unajua. Hayo tunawaambia watu wenye akili timamu ambao tunajua tunapata msaada kwao. Ukishapima ukaona hapa sina msaada, kaa kimya. Na ndio maana mambo yenu mnasema mnasikia mtaa wa 7, wa 8, wa 9 na wa 10, kwa sababu nawaambia watu ambao sio sahihi. Unaendeleaje mbele kwa juu? Enough. Tumekubaliana vizuri. Wana wa giza hili hata akienda kujiuza leo hajapata mwanaume wa kumnunua, kesho yupo pale na amepaka poda yake. Ni wewe tu, nimeenda kanisani, nimeomba, lakini mambo naona hayaendi, siendi. Kaa nyumbani kwako, tunakubembeleza. Kaa. Unazidiwa na wana wa giza.
Come again, njoo tena, njoo ukiwa na furaha tena. Siku nyingine unaomba kushuhudia. Namshukuru Mungu kwa kweli, maombi yote tunayoomba anajibu. Mungu mwenyewe akitoka hapa anasema, malaika, mbona lile hamkulijibu? Mbona na lile hamkujibu? Hebu mpelekeni yote. Unashangaa unapata kwa mkupuo mabaraka yako. Acha kujikasirisha mwaka huu, acha kujikwaza mwenyewe. Kuna wengine mnajikwaza wenyewe. Inua mikono yako, mshukuru Bwana hapo ulipo. Go and love yourself. Go and make God proud. Onyesha umekuwa mwaka huu. Omba, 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 mshukuru Bwana. Bwana, asante kwa kile ambacho nimekisikia. Asante kwa neema ya kwenda kuyatendea kazi. Rako shata rabazari. Baba, tunakushukuru. Asante kwa neema. Asante kwa neno la wakati ambalo umelituma. Manto rabazaya leke shete debozia mande skotala bayanda. Tunakushukuru Mungu wetu. Asante kwa nafasi hii. Jina lako libarikiwe Bwana tangu sasa na hata milele. Katika jina la Yesu Kristo. Paza ameni kwa jina la Yesu. Sema tena ameni kubwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninakuombea katika jina la Yesu. Bwana akupe akili njema kwenye kila jambo ambalo una confusion, ambalo lina maswali mengi yasiyo na majibu. Bwana akupe akili ya kupata majibu kwa jina la Yesu. Ninakuombea Bwana akufungulie mbingu ziwe wazi kila wakati unapoita, akuitikie kwa upesi na kuoneshe njia ya kuiendea kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninayombea masikio yako yakazibuliwe na kusikia unapokaa chini ya walimu wako, ukajua njia ya kuiendea katika jina la Yesu aliye hai. Ninakuombea neema ya kwenda mbele ya wengine kwa jina la Yesu. Nasema wana wa giza hili hawatakuzidi wewe busara kwa jina la Yesu. Mahali popote utakapokuwa nuru yako itaonekana na watu watamtukuza Mungu kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Hakuna chochote kitakachokuzuia kung'aa 2025 kwa jina la Yesu. Nenda ukaonekane, nenda ukafanye kwa ubora, nenda ukafanye vizuri zaidi kwa jina la Yesu aliye hai. Nenda ukatofautishwe kama Bwana aishivyo katika jina la Yesu Kristo. Paza ameni kubwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Tumekubaliana tunaenda kuishi kwa ukubwa kuliko matatizo yetu, si ndio? Tunaishi kwa ukubwa kuliko changamoto zetu. Tutaenda kuishi kwa furaha kuliko hali zinavyosema. Hakuna mtu, hakuna mazingira, hakuna watu, hakuna hali, hakuna changamoto zitakazotupangia nini cha kufanya. Tunao majibu kwenye neno la Mungu. Tunao majibu kutoka kwa watumishi wa Mungu, yanatutosha. Na tumekubaliana hatuendi kuposti upumbavu. Kama tumekubaliana, fanya hivi kidogo nikuone. Yale ya